Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Sisi tunatoa dozi kulingana na hali ya mgonjwa. Ukiumwa malaria tunakupa dawa ya malaria. Yaani vibe zao ndio zitafanyisha wapate show kali au wapate show mbovu. Lakini ile wanalisikia kwako. Kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wanaokuja mwaka jana, mwaka huu watu wanajaa zaidi.
Umetoka. John, mic hiyo John.
Mwaka huu wana miamko zaidi.
Chini tu tairi weke chini tu afu upeleke mic.
Mwaka huu inafanya poa zaidi. Na ndio kwa show mbili, lakini dawa yake nzito.
Peleka mic taa weka chini.
It was amazing bro. Speech ilikuwa poa. Unajua nilienda kwa sababu ya ilikuwa ni Comedy Store, ni event fulani ya comedy au wanafanyaga indoor. Hey, sasa nimeenda pale na maana ingewezekana hata kuvunja kumbi wao kwa sababu watu hawakutosha na watu wakabaki nje. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho niliperform kwenye stadium na ilikuwa ni kama surprise tu, haikutakiwa kuwa announce sana. Sasa wale wametangaza sana kana pale nimefika pale sasa venue haijatosha.
Nice.
So tarudi tena tunafanya kwenye stadium, lakini mapenzi yalikuwa mazito. Imagine nimefika, tumefanya pre party kwanza, tukafanya show yenyewe, alafu baada ya show tukafanya after party. Yani kazi juu ya kazi, alafu asubuhi nimeamka niko hapa Mwanza, naenda kwenye pre party sasa.
Nice, nzuri. Mwanza mwaka jana uliperform kwenye, I mean, Wasafi Festival ilifanyika kwenye uwanja. This time tumeona venue imebadilika. Sababu?
Wanasema kwamba tunataka crowd yetu tofauti tofauti. Wanasema pale pakubwa kama kule kwenye uwanja wanavyoniambia wao. Sijafika mimi sijapata zao. Wanasema na pale chini kuna sakafu vizuri, kwa ni rahisi hata kwa watu wengine ambao pengine hawapendi. Najua bana, kwa sababu sisi bado tuna uhaba wa viwanja vya kufanya performances, ndio maana tunataka Tanga mara huku mara huku. So wanasema pale ni rahisi hata watu wengine pengine wenye hadhi zao. Mimi sifikiri kuna utofauti, sote ni wasanii na tunakutana kwa pamoja, ila mimi ninachofurahi sipatagi muda mwingi sana kukutana na wasanii wenzangu wa Kitanzania. Kwa hiyo inakuwa kama ndio moment ya kukutana na wasanii wenzangu wa Kitanzania. Ndio muda huu tunatengenezaga manyimbo, manini, yani tunakuwa tunakuwa karibu.
John, nyanyua mic.
Ukiangalia system yangu napata muda kukaa na wasanii wenzangu wa Tanzania na kubadilishana mawazo. Mimi nafikiri watu waache kutengeneza vitu ambavyo havipo, kwa sababu ilikuwa ni uongo mimi kufika naye, kwa sababu mimi nimetoka Uganda, nimefika, nimeingia hapa, niko na msafiri na Lukamba na watu wengine, na ina maana ukiona gari ishafika hapo, ina maana ni uwepo wa watu wote wanafika.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana watu waache kutengeneza vitu. Najua waandishi wanakuwa wanapenda sana kutengeneza vitu vya kuzungumzwa kwenye habari, sio vizuri.
Yeah.
Kwa waviache, na wanajitahidi sana kujaribu kuingiza chokochoko katika WCB.
Nice.
Huwa unamwanza
Lastly, swali la mwisho kaka.
Ratiba yako bro, ratiba yako.
Mara ya mwisho nimeona umevaa ilikuwa ni kwenye ngoma ya The One if I'm not mistaken.
Amani brother.
Yeah.
Kwa nini ulibadilisha muonekano? Kulikuwa kuna brand unazitangaza au nini?
Hamna, kila nyimbo inakuwa na theme yake. Kila nyimbo ina theme yake na ina mavazi yake. So inategemea na nyimbo inazungumza nini. Kana kwenye nyimbo ya The One nilikuwa nataka nionekane tofauti tofauti. Nataka nionekane mavazi nayovaa sio kama navaga mara nyingi, na ndio maana nilikuwa navaa vitu tofauti.